Mambo ya biashara ya siasa, Ibada Yesu ibada yetu kabisa ya jioni langu Mheshimiwa Honorable MCA wa Urera Ward, lazima tubadilishe siasa.
Ibada.
We ni mjumbe na we ni kiongozi ya kiwango nyingine. Ukabila tujaribu kuweke kando kidogo, Mheshimiwa Nuru Malova, kwa sababu ukienda Kiambu County kuna Sam Odio Mondi ambaye amechaguliwa Kahawa Sukari wa ndani, Kahawa Sukari Ward ambaye ni Mjaluo, Kiambu County. Waliompigia kura ni Wakikuyu. County ambayo anaongoza ni Kikuyu. So tujaribu kubalance vitabu zetu na siasa zetu. Langu mimi nataka kusema hivi. Kuna wale ambao nimesikia
Niko na innovation kidogo.
wakamkejeli naibu rais tena kwa muda mrefu.
Nabeba mkono juu mtu anipewe nafasi. Asante sana Mr. former speaker. Ile kitu mimi niko nayo ni hii tu kwa sababu nataka kuambia hivi. Sisi ama mimi kama Nuru Okanga siwezi achana na mambo ya ukabila kwa reason ngapi? Tangu Kenya ipate uhuru, since Kenya ipate independent, mzungu aende, kabila ngapi zimeongoza? Ni mbili.
Sijui ni Wakenya ndio wameongeza.
Wachane mambo ya Kenya, ni kabila mbili. Moi ameenda 24 years, Kenyatta alienda 15. Huyo ni Mkikuyu, ni Mkalenjin. Ndio mimi nasema kama ukabila wanataka ishe Kenya, Nuru Okanga akuwe na uhuru, Mjaluo akalie, Mluya akalie, Mkamba akalie, ili tukue kama Tanzania, kila mtu amekalia kiti. Hata Obama ameongoza Amerika kwa sababu huko hawana ukabila. Kenya tuko na ukabila mingi. Ndio unaona hata Gachagua akisimama anasema watu wangu naenda kuwatafutia bei ya kahawa kule nje. Alitafutia Mluya bei ya sukari. Alitafutia, ulisikia Gachagua akisema anaenda kutafuta soko ya samaki.
Opingi wunera.
So Gachagua kama angekuwa deputy president mzuri, angetoka hapa Kenya kusema anaenda kutafutia Mluya bei ya sukari, atafutie Mjaluo bei ya samaki, atafutie Mkisii bei ya ndizi, atafutie Mkikuyu bei ya kahawa. Lakini alienda individual na jina ya Mkikuyu kwa sababu anapanda majaa. So kama wewe unataka kumaliza ukabila, sifu hao Kikuyu.
Jamaa anajua Jamaa anajua politics.
Thank you. Thank you Honorable Nur Malova Okanga MCA 2027. Mandugu zangu, siasa ya ukabila ni siasa chafu. Na hii siasa inakula Mjaluo, inakula Mluya. Nataka nimjibu Honorable Nuru Okanga hivi ya kwamba enda kwenu Western Kenya mahali mnatoka, mumegawana kidogo kidogo kama njugu, kama peremende, kwa msingi ya kufuata vyama zingine tofauti. Ni ngumu kukua kupata kiti ya urais kwa sababu jinsi mmegawana kidogo kidogo kama njugu. Ndugu zangu, ukienda Western Kenya kuna Bukusu, kuna Maragoli, kuna Mteso, na wote wanaona ya kwamba mimi sitaki kuunga Maragoli. Ni ngumu. Mandugu zangu, ukweli itabaki ukweli na uongo itabaki uongo. Kama tutakuwa kwenye kikapu kimoja, jinsi gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema ya kwamba kuna wale wa cartel wanakula Waluya na kuna wale cartel wanakula Wajaluo, hakuna mahali wataenda na kuna president ambaye tutapata. Naomba munisikize vizuri ya kwamba Mudavadi amekuwepo na amekuwa naibu rais kama kuna miaka 33. Amesaidia nani nini Muluya? Leo hii Mheshimiwa Mudavadi ni prime cabinet. Ni nini anasaidia nayo Western? Leo hii Moses Masika Wetangula wanadai ya kwamba wao ni third command hapa Kenya. Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Honorable Moses Masika Wetangula badala ajenge International Airport Kakamega, jinsi Martin Sukuku aliamua na wale viongozi wa kitambo waliamua, amebadilisha, badala amebadilisha kutoka Kakamega anapeleka wapi? Bungoma, kwa sababu yeye ni Bukusu, wale ni kabila lingine, wale ni Wanyala. Unasikia kabila kama hiyo, na wote wanadai kwamba wanatoka Western. Okumbafu ama sio kumbafu?
Wewe acha ufala.
Mandugu
Maendeleo ingeenda Bungoma wewe.
zangu, mambo ya International Airport, tulia ndugu yangu, mambo ya kujenga airport Bungoma, hiyo airport ilikuwa inapaswa kujengwa Kakamega.
Maendeleo ingeenda Bungoma.
Kulingana na wale viongozi watangulizi kutoka Western Kenya walikubalia kwa pamoja kwa kauli moja kwamba headquarter ya Luhya community ni Kakamega. Kwa nini Wetangula amebadilisha? Kwa sababu gani? Ubinafsi, my friend, ubinafsi ya Wetangula.
Sio Wetangula ni rais. Wanamaliza alafu ni
Tulia ndugu yangu. My friend, no binafsi ya Moses Masika Wetangula, kwa sababu anaona ya kwamba kule Kakamega hakuna Bukusu. My friend, kama unataka kujenga ama kama tunataka kupata kiti ya rais jamii kutoka Western na Nyanza, lazima tuache siasa ndogo ndogo ya kupimana mambo cheo. Wetangula anataka kukua ya kwamba yeye ndiye anasifiwa kwa wapi Western Kenya. Mudavadi pia amejificha kwa kona, anataka kusifiwa kwa kona nyingine. My friend, Tawe movement itaondoa hawa cartel waende. Wacha kunisalimia wewe ni cartel kama Wetangula. Wachana mimi. Wachana mimi. My friend, kama Wetangula.
Then kateli kama nani?
Mahali imefika, kama kuna kiongozi ataleta jamii ya Waluhya pamoja, jinsi akina kijana wa Malwa alikuwa anataka, ni Mheshimiwa George Natembeya na Profesa Wajackoyah. Lazima tuwache siasa ndogo ndogo ya jamii ndogo ndogo, ya kwamba kama uko na cheo unakaa kwa kona fulani. Akina Babu na Mwambo wanaona kwamba wao wanatoka Busia, wao pia wanakaa kona zao, wanaona ya kwamba wanafaa kusikizwa. My friend, mambo ya kuiba Waluhya imefika mwisho. Mumeiba Waluhya muda mrefu.
Wetangula
Tawe, hii ni siasa ya ukatelism, ya kwamba Muluhya ukienda kule Luhyaland, si makosa ya piga kura, ni makosa wale bwenyenye, wale matapeli, wale wananyonya Waluhya. Wetangula ananyonya Waluhya, Mudavadi ananyonya Waluhya.
wamekuwa masikini huko Bungoma.
My friend, mahali imefika lazima tuache.
Wetangula tu
Ndio maana unaona ya kwamba Mumias Sugar, hakuna siku Mumias Sugar itafanya kazi. Nataka niwaambie free. Kama former President Uhuru Kenyatta alikubali kufufua kampuni ya Mumias Sugar, sio Uhuru Kenyatta, ni ya jamii ya Western. Aliyepinga ni Malala kwa sababu alikuwa kikaragosi ya William Ruto. Waliyepinga ni Mudavadi na Wetangula kwa sababu walikuwa wanadai ya kwamba lazima Uhuru Kenyatta waongeleshe kama nani, wao ni buroka ndio wachukue zao kwa Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta kuleta ule muhindi, wakatumia Ruto, muhindi akatimuliwa ili Muluhya azidi kukua maskini. Kazi ambayo Muluhya anaweza fanya ni watchman na maid. Kazi ya ujinga hatuwezi kubali. Hii ni mambo, hii ni mambo, hii ni mambo lazima tukatae. Hii ni mambo lazima tukatae, ya kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wanatumia Waluhya vibaya, na Mheshimiwa Francis Papa Atwoli, wao ni viongozi wanafanya umaskini inazidi kunea kule Western. Wakati imewadia, ndugu zangu, lazima tulete viongozi ambao wanajali Waluhya.
kama George Natembeya.
Kama sio Natembeya, nataka kuhakikishia huu mkuu wa CDF Mejo Menda angekuwa promoted kukuwa deputy CDF.
Exactly.
George Natembeya ndiye alipiga kelele, aibu ikamshika William Ruto, akampromote kama deputy CDF. Alafu wengine wanakaa hapa, kwani Wetangula si ni third command? Kwa nini hakukuwa anaongelesha Ruto?
Ni ukweli.
Kwa sababu anataka kutumia Waluhya kama chombo ya kutega.
Kama tishu. Kama ngazi. Kama tishu.
My friend, lazima tulete George Natembeya na Profesa Wajackoyah.
Natembeya. Bas, Wajackoyah. Bangi eh.
Bangie, bangia, bangie, Natembeya, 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 Wetangula tawe, Mudavadi tawe, Wetangula tawe, Mudavadi tawe. Enough is enough. Jambo langu ya mwisho, Bwana Spika, nataka kusema hivi nikimalizia. Nataka kuonya Kipchumba Murkomen na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Koro idogo gi kidi.
Gachagua sio rika yenu. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah na Murkomen ya kwamba Mheshimiwa Deputy President sio rika yenu. Tafuteni rika yenu. Gachagua sio rika yenu, wala ina waya yenye Gachagua anavaa muwezi vaa. Tafuteni rika yenu. Lazima Gachagua aheshimiwe kama kiongozi wa taifa hii.
Jinsi tunamheshimu Raila Amolo Odinga, lazima pia Gachagua apewe heshima yake. Kama baba ndiye juzi alisema kwamba Gachagua ameanza kurudi kwa laini yake, lazima tukue kwa laini.
Time orumo bwana.
Gachagua aombe msamaha Raila kwanza.
Mambo ya tulia, wao wanakutana usiku, wewe ndio jui.
Kuna
Nataka kusema hivi, lazima Kimani Ichung'wah ajue kwamba atalambwa jinsi Charles Njonjo alilambwa na Moi.
Malizia bwana.
ni ukweli.
Wacha kukua cartel kwa jamii yenu, wacha kukua buroka kwa Kikuyu. Umetumia Kikuyu kama chombo ya kutajirika, my friend. Kimani Ichung'wah, unakula Kikuyu. Mheshimiwa Onesimus Murkomen, tangu kuwe minister wa barabara hujajenga hata choo wala nusu kilomita. Saa unafunga saa ya milioni 10 na kuiba pesa yetu, alafu unajibu gavana wa Nyeri ati wakuambie barabara wataki ndio wasiweke tax mambo ya private vehicle. Nyinyi ni cartel. Uhuru Kenyatta amejenga barabara, Kibaki amejenga, Moi amejenga, Kenyatta amejenga. Ni private car gani ambayo tulikuwa nalipa tax wa hisi nyinyi? Mwache kuiba wa Kenya. Mambo ya private car wachaneni. Hamujajenga, mumekopa 4.6 trillion. Mumesunda, mumeweka kwa nyumba yenu. Alafu mnataka kutunyang'anya pesa yetu. Tutanunua magari na tutalipa tax. Ukikuja tunaongoa meno. Wacha kuiba wa Kenya bwana.
Oh, utang'oa mtu meno mjukuu.